We wadau na wadaku, imejulikana ni nani, nini ilisababisha Elvis Opiyo akakufa. Imejulikana guys, imejulikana. Kumbe na kila mtu ana claim Mary Claire, Mary Claire, Mary Claire. Kumbe hata si Mary Claire hata hahusiki hapo guys. I am telling you guys, mambo ni mingi. Mambo ni mingi. And this story is very sad story. Very sad story guys, very sad. Yani nakwambia hiyo story nimeona mpaka nikasikia kukua emotional. I'm telling you guys, kitu imeua huyu jamaa itakushangaza. Kitu imeua Elvis Opiyo itakushangaza. Polisi mzima. Kitu imemuua itakushangaza guys. Nimeona kila mtu anakimbia kusema oh Mary Claire, oh nini ati sasa ni Mungu anamlipia. Unajua alichoma Mary Claire, sijui venye alimchoma, akaacha bibi yake akaenda kwa Mary Claire. A lot of things people wanasema different things. Nakwambia guys, I'm telling you, si hivyo kumbe. Si hivyo kumbe. Nataka nikuwekee hapo usikie, nataka nikuwekee hapo usikie kitu yenye imeua huyu jamaa, utashangaa. Utashangaa, lakini hii video usiwatch kama wewe hauko strong. Usiwatch kama hauko strong, itakutraumatize. Anyway, for those who don't know what we're talking about ElvisOpiyo, the guy mwenye aliattackingi ule SDA lady. Yeah, huyo msichana anaita Mary Claire alimuattack na nani, alibuy watu wakamchoma na acid kwa uso and everywhere, kwa mwili mzima. And right now as we are speaking now, the lady is still in the hospital na bado anashughulikiwa. Soon inasemekana anafaa kupelekwa India. Yes, cause hiyo nini ili damage even brain yake, ili damage huko ndani ya mwili yake enye huko kwenye yako KNH hawawezi shughulikia hiyo ni nini kubwa sana. Lazima waende India. And you guys know very well hapa Kenya kukiwa na kitu kama hiyo lazima wapelekane nje. I think daktari wa huku I think wawezanangi nayo. So Elvis Opiyo amekuwa akikumbwa na a lot of things tangu ya hapo akashikwa akawekwa ndani, akakuwekwa ndani akakuwa anachajiwa pesa. Akasemekana atolewe aendelee na kazi zake, lakini kesi inaendelea. Na ikasemekana anafaa kulipa bills za hospitali na anafaa kushughulikia Mary Claire, kila kitu yake anafaa shughulikiwe, lakini akaachiliwa na bond ya shilingi 1.5 million. Yes. So inasemekana venye aliorganize wale vijana wakachoma Mary Claire. Huyu jamaa inasemekana alikuwa pia na marafiki zake wengine na walikuwa wanadaiana pesa. Walikuwa wanadaiana pesa. Sasa wale wengine wenye walichoma Mary Claire walipewa pesa nusu na ingine ikabaki. So how hiyo pesa ingine yenye ilibaki ilikuwa inasemekana target yao ilikuwa wachome Mary Claire, si ati asione, target yao ilikuwa ni wamchome ile vibaya kabisa yenyewe, si ati akuwe hai, akufe. Hiyo ndio ilikuwa target yao. And you guys know very well, mtu akishakufa hakunanga kesi. Si unajua wenyewe inakuanga, mtu akishakufa ama mtu umechoma mtu kama ni kama ameuawa ama umemgonga na gari akakufa, hakunanga kesi, huwezi fanya kesi na mtu amekufa. Kesi inaishanga. As long as mtu alikufa kesi inaishanga, lakini kama mtu ako hai kesi inaendeleanga. So inasemekana jamaa akakataa kulipa hiyo pesa nyingine yenye ilibaki shilingi 500,000. Akakataa kupeana, yani nusu milioni. Amekataa kupeana. Kwa nini amekataa kupeana? Sababu hana pesa. Pesa alikuwa nayo kwa akaunti yake zote zimeenda kwa Mary Claire, zimeenda kwa bond. Hiyo 1.5 million zimeenda kwa bond, zilienda zote kwa ziliisha. So hakuwa na pesa. Na tena akasimamishwa hadi job. Kando na hapo na kusimamishwa hadi job, amekuwa na a lot of things zikiendelea kwa maisha yake. So hawa majamaa wenye kwa mdai hiyo 500,000 wakajipanga wenyewe hao majamaa vizuri. Juu jamaa ama amekataa kuwapatia pesa yao, na ukumbuke saizi kwa tunaongea kuna mwingine bado ako ndani. Na hao wenyewe wanaenda kuona ule mwingine wapi? Ndani ya police station. Wanaenda kumuona huko. Hajaachiliwa, huyo mwingine hajaachiliwa. Sasa wanaenda kumuona huko. Na wakimuona kumbe ule anapeanga ule mwenye ako ndani anapeanga hawa huku nje, anawaambianga wakuje wadai hiyo pesa so that pia yeye akuje aachiliwe. Lakini I'm telling you, wao vijana au majamaa walipanga njama, wakaenda kashika huyu jamaa wakamtandika vizuri proper usiku, wakamtandika proper guys, video ziko zina trend kila mahali. Wakamtandika proper vizuri guys. Waka end up kumnyonga huyu jamaa na wakamwacha hapo.
Na alifungwa mdomo, wenye wanafunga mdomo, sijui wanafunga mdomo nini yenye hadi mtu akilia sauti itokangi. Akafungwa mdomo yake, akatandikwa proper, akatandikwa na hao majamaa. After that wakamchukua, wakamnyonganisha na wakamtupanisha hapo kama ako hali mbaya, na wakaenda shughuli zake, wakaenda shughuli zao. So akamwacha pia, alimwacha hapo na yeye naye akakufa tu. Juu sasa mambo ilikuwa imefika mwisho guys. Mambo ilikuwa imefika mwisho. I'm telling you guys, ukiua mtu kwa upanga utakufa kwa upanga pia. Unaona yeye alikuwa anataka Mary Claire akufe. Imegeuka hivi, yeye kitu imemfanyikia yeye sasa. Guys, usitakia mtu mabaya. Cause once unatakia mtu mabaya, wewe jua hiyo mabaya inakurudianga wewe mwenyewe tu. Ukitakia tu mtu mabaya hivi, hiyo mabaya inakurudianga wewe mwenyewe. Na inarudi kwa ubaya sana. Sasa jamaa ako depressed. Juu inasemekana alienda hadi kuomba bibi yake msamaha, amsamehe, warudi waishi pamoja. Juu sasa anataka akulie bibi yake. Juu bibi yake anaendanga job vibarua vibarua. So anataka bibi yake amsamehee, bibi yake tena am accept akae kwa nyumba yake akimkulianga. So unaona guys, hiyo haiwezekani. Dem huyo wife akakataa. Kumbuka wife aliachwa na watoto wangapi? Watoto wawili, akienda akikula, akienda kuenjoy na nani? Na Mary Claire. So sasa anataka kurudia bibi yake, waendelee kukula, aendelee kukulia bibi yake. Bibi yake amekataa, amesema hapana. Hataki kutumika. So amekataa, and as we are speaking now, jamaa amekufa na hakuna kitu, na saizi matanga saizi inaendelea. Amekufa, matanga saizi inaendelea. Mambo ni mingi guys kwa hii street. Mambo ni mingi. Make sure umesubscribe to the channel. Stay tuned and najua kila kitu itakuwa sawa. Mimi weka tu hapo, mimi kazi yangu ni kudrop udaku. Wewe unakuja tu unasikiza, unatoa maoni hapo hapo kwa comment section na maisha inaenda. Guys, tuogopeni. Tujichunge sana na pia tujifundishe kupenda wengine. Kama uko na ndoa, shikilia ndoa yako. Kama uko na relationship, shikilia relationship yako. Kama uko na anything unafanya kwa life yako, fanya na nguvu, kwa sababu you never know. You never know guys, you never know. Let's enjoy ourselves to the fullest. Kama uko na time ya kuenjoy, ya kujienjoy, jienjoy tu, kula vizuri, fanya kila kitu vizuri wenye utajifanyia, cause you never know nini itakuja next. Saizi unaweza kuwa uko sawa, kesho next unaanguka chini, umeenda, umeacha pesa yako kwa bank. So mambo ni mingi kwa street na mengine bado yanazidi kuimuka kila siku, kila siku tukikucha. So tuendelee kuombeana, tuombee pia Mary Claire apone, cause inasemekana anataka kupelekwa India, wanataka 5 good million ndiye atibiwe. 5 good million guys, milioni 5 ndio aende ashughulikiwe India. Ukumbuke Mike Sonko venye aliona huyu jamaa alishikwa, Mike Sonko ali withdraw support yake kusupport Mary Claire. Ali withdraw hiyo support. Kwa nini ali withdraw support? Ndio huyu jamaa ashughulikie makosa yake yenye mwenye alifanya. Na jamaa hakuwa na pesa yoyote. Ndio maana Mary Claire amedelay kwenda India. Guys, mambo ni mingi.